Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alimtaka Ijumaa Oktoba 11 Waziri Mkuu Judith Suminwa kwa mara nyingine tena kushirikiana na serikali katika kutathmini utekelezaji kamili wa hatua ya kupunguza hali ya utawala wa kijeshi katika mikoa yenye migogoro ya kivita. Felix Antoine Tshisekedi alitoa maagizo haya wakati wa baraza la mawaziri. Hatua hizi za kuahirishwa zinalengwa kuhakikisha kwa elimu rahisi kwa watoto na kuweka mazingira yanayokuwa na maendeleo ya kiuchumi na ujasiriamali katika majimbo yote yenye migogoro. Hii kuanzia hatua ya kupunguza ushuru ambayo tayari imechukuliwa kufuatia chaguo iliyotekelezwa wakati wa mkutano wa saba baraza mawaziri iliyofanyika Julai 26 mwaka 2024 kusaidia kampuni zinazofanya kazi katika majimbo haya, inaendelea kuripoti baraza la mawaziri. Bunge la kitaifa lililazimisha Jumatatu Oktoba 8 kurejeshwa kwa zaidi ya hali ya utawala wa kijeshi katika majimbo ya Ituri na Kivu Kaskazini licha ya kutathmini mabaya iliyorekodiwa na manaibu wa kitaifa wachaguliwa mikoa hayo. Raia wana mtazamo upi? Profesa Jason Lukemia ni mchambuzi wa siasa toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amesema uamuzi huo ni mzuri kama serikali itawajia juu na msaada wale wote ambao wanapambania kuhusu kurudisha amani maeneo ya Kivu Kaskazini pamoja na Ituri.
Kwa kweli tumpongeze rais, kwani swala la usalama katika nchi linaonyesha kwamba analijali sana. Kwa hiyo anachukua jitihada mbalimbali kwa kujaribu kuboresha hilo swala. Ila kuna jambo fulani ambalo raia tunashangaa nalo, ni kwamba mambo ya kukosa usalama ambayo mara nyingi acteur principal wa kudororesha usalama katika mashariki mwa Kongo ni kuwepo kwa M23. Wale wanaovuruga usalama hadi sasa wapo. Tunaona mpaka hivi usalama bado haujarekebishwa. Usalama bado ni mbaya hadi sasa. Kisikiliza kwenye redio hata habari zingine, ndugu zetu huku Nord Kivu wanakufa kiolela kama kinyama, wakubakwa wanabakwa, wakuporwa vitu wanaporwa, usalama haupo. Na kama nyumba ya jirani inaungua, na mimi nyumba yangu nina mashaka kwani jioni ya jirani imeungua usiku na mimi yangu itaungua. Kwa hiyo sisi wa raia wa Kongo wa mashariki hata Kongo mzima hatuna usalama, kwani ndugu zetu huko wanasumbuliwa. Kinachosumbua ndugu zetu kesho kinaweza kutusumbua. Kumbi kama hiyo ndo, huo ndo mpango. Huo ndo mpango wa rais kubadilisha kwanza uongozi, ajaribu, kwa sababu kila jitihada inaweza kuwa nzuri au mbaya kulinganisha na kwamba imefaulu kwenye malengo, ila wawe na muda mfupi wa kuichunguza hizo jitihada, wachunguze kwa muda mfupi, isipofaulu wabadilishe. Lakini sio jitihada ndio tatizo, sio uongozi ndio tatizo, kwani yule gavana hataenda vitani, wala watakaoenda vitani wale ndo swala tete. Kuna watu wanajitolea wanajeshi, hata wazalendo wanajitolea kwa ajili ya kupiganisha au wanaovuruga usalama. Kibaya wale wanaojitolea wanalelewa namna gani? Ili mtu afanye kazi nzuri inabidi ujue yule mtu nimemtuma kazini, nimemlea namna gani, nimempa nguvu gani. Wana nguvu finyo sana, nguvu kidogo sana. Na kama wana malezi madogo, tungojea wafanye kazi kidogo. Sio kiongozi wa Nord Kivu ndo ataenda kwenye mapambano. I'm sorry. Wale watakaoenda vitani naomba walelewe vizuri, wafanyiwe gharama nzuri ili wafanye kazi nzuri. Fikiri wazalendo wameingia kazini kama vile wa raia ambao hawapendi, hawafurahi gisi usalama unaharibiwa na makundi ya kijeshi. Wametumika kwa muda fulani hapo wakisaidiana na jeshi la Kongo. Kama matofauti yanaweza kuwepo, yanaweza kuwepo. Ila inaomba haya makundi yote yangelelewa vizuri. Hapo ndo kwenye napenda nikazia napigilia msumari wa yalelewe vizuri. Nafikiri hawa wazalendo pamoja na jeshi pia wana malengo ya kupiganisha yule adui ambaye anavuruga usalama. Hilo naliamini wazi wazi.
Mchambuzi huyo amepongeza serikali ya Bwana Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo maarufu kama Fatshi Beton na kutosha ushauri tofauti kutokana na hali hiyo.
Ujumbe tunampa rais ni kwamba Tunajua ana msimamo mzuri wa kutotaka kushirikiana, wa kuchukia huo msimamo wao wanaovuruga usalama wetu, lakini sio tu kuchukia ndo kutatosha, inaomba vitendo vingine vyenye nguvu. Strategy moja ikichukuliwa leo isipofaulu, ingine ibadilishwe kwa haraka, kwani kuwepo kwa wale jamaa kuna vuruga vitu vyote kama vile viendi, nchi inaugua. Sisi raia wa chini tunasumbuliwa sana na kutokuwepo usalama hizo eneo.
Vema kufahamu hapa ya kwamba viongozi wachaguliwa wa majimbo haya wameamini ya kwamba hali ya kuzingirwa imeonyesha mipaka yake na haina tena sababu yoyote ya kuwepo, huku wakipendekeza ya kwamba usimamizi wa majimbo haya mawili iondolewe mikononi mwa wanajeshi ili wajikite katika shughuli za kijeshi pekee. Toka mashariki mwa DR Congo, Banza Alain Tarsis, The JoFa Media.